Taarifa hiyo, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameomba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ajiuzulu na kuwa alifanya makosa kumtangaza rais mteule William Ruto. Akizungumza mjini Mombasa alipokuwa akimpigia debe mgombea ugavana Abdulswamad Sharif, Raila Odinga amesema kuwa hana hofu yoyote kwani ukweli utajulikana kesi ikianza. Bella Mboson na taarifa zaidi.
Mapambano, mapambano, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga na viongozi wengine wa muungano huo akiwemo Martha Karua wametua mjini Mombasa kumpigia debe Abdulswamad Sharif katika kinyang'anyiro cha ugavana siku ya Jumatatu.
Tumeelewana vizuri? Kampeni tulimaliza. Iliyobaki sasa ni kuambia watu wetu wajitokeze siku ile, siku ya Jumatatu. Wajitokeze wote kwa wingi, waende wapige kura kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Hiyo ndio sababu mimi nimekuja.
Hata hivyo, Raila Odinga ametoa wito kwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kujiuzulu katika uchaguzi mkuu wa magavana katika kaunti za Kakamega na Mombasa.
Tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IEBC. Bwana Chebukati kama mshtakiwa adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambayo inaendelea, awachifanye na wale watu ambaye hawana upendeleo.
Huku akieleza kuwa ana imani kwamba yeye ndiye mshindi wa uchaguzi mkuu uliopita na kwamba mahakama ya upeo inapaswa kumtangaza mshindi. Mgombea mwenza Martha Karua kwa upande wake amempigia debe Abdulswamad Sharif.
Wacheni Jumatatu tufuatilie haki yetu, tupate Mombasa na Kakamega, tuwe na 24 wakiwa na 21. Ionyeshe wazi ya kwamba walio wengi wako nyuma ya baba.
Bellamy Boson, LookUp TV.